Wa West TV.
Na dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Fountain Gate dhidi ya wageni Simba Sports zinamalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya goli 1-1. Ateba alifunga goli kwa upande wa Simba, lakini baadaye Chasambi naye akajifunga goli baada ya kuwa anamrudishia pasi Pimpin Kamara, akashindwa kucheza mchezo ule na kuwa goli 1-1. Na tu baada ya mchezo huo, hapa ni uchambuzi wa George Ambangile kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo siku hii ya leo, ambapo Simba anakuwa nafasi ya pili baada ya nafasi ya kwanza Young African mwenye alama 45, Simba nafasi ya pili mwenye alama 44. Na uchambuzi wa George Ambangile anasema kwenye mechi unafanya kila kitu kwenye mipango yako, tunasema unaweza kucontrol performance yako, lakini huwezi kucontrol matokeo. Fountain Gate walifanya kila kitu kwa mipango yao na kocha wao. Baada ya hapo Simba mna nini? Mnaweza kutufunga au kufungua. Mara kadhaa Simba walipata nafasi, lakini pia Fountain Gate walizuia vizuri katika nyakati nyingi sana za mchezo. Utaratibu wa Simba ni ule ule pale unapokuwa na umiliki wa mpira, rotation ya wachezaji uwanjani bila kuharibu muundo wa timu. Dhumuni kubwa ni sio kufanya mpira utembee, bali kufanya muundo wa ulinzi wa Fountain Gate kuharibika, wao Simba kupata space maeneo hatari zaidi. Fullbacks muda wote wanafanya runs mpaka penalty box. Hawa ni fullbacks wa Simba Sports ambaye ni Mohamed Hussein pamoja na Shomari Salum Kapombe. Lakini anaendelea kwa kusema hiyo inafanya Mpanzu na Chasambi kucheza ndani zaidi kwenye half spaces. Lakini Kagoma na Ngoma nyuma ya viungo watatu washambuliaji kuokota second balls zote, lakini pia kusapoti mashambulizi kwa passes zao za kudumisha umiliki wa mpira. Nafikiri kocha wa Fountain Gate atakuwa ameridhika na kiwango cha kujituma cha wachezaji wake, hasa katika zile nyakati za kuzuia ndani ya penalty box. Box defending, mipira mingi sana cross kutoka Simba, Fountain Gate walikabiliana nayo vizuri sana, walinzi plus goalkeeper. Nafikiri hatua ambayo ilikuwa inawasumbua ni baada ya kuzuia. Lakini anaendelea kwa kusema idadi ndogo ya wachezaji wanasogea juu, yani idadi ndogo ya wachezaji wa Fountain Gate walikuwa wakisogea juu kwenye lango la Simba Sports. Lakini pia anasema pasi sahihi baada ya kupora mpira iende wapi. Walikuwa na uwezo wa kupora mpira, lakini walikuwa hawana uwezo wa kupeleka pasi sahihi katika maeneo sahihi. Kukosa wachezaji ambao wanaweza kucheza vizuri akiwa amelipa mgongo lango la Simba. Lakini pia wachezaji wao wa mbele walikuwa wanakabiliana na walinzi wa Simba ambao wapo vizuri kuzuia nafasi iliyo wazi, kuzuia mpinzani, defend man and space. Sura ya mchezo dakika 90 ilikuwa moja tu, Fountain Gate kuzuia, Simba kushambulia zaidi. Noti, kama Fountain Gate wangepoteza mechi, sijui Nobo angemwambia nini kocha wake. Ile njano ya pili aliitafuta sana. Onyo lishapewa na refa, lakini bado aliendelea na utani wake. Ngoma na Kagoma wana maelewano mazuri sana katikati ya uwanja. Ajali kazini Chasambi ni football hiyo, lakini Mpanzu bado anasumbuliwa na ufungaji wa goli. Ana hamu nalo sana, mara kadhaa imeathiri maamuzi yake. Full time Fountain Gate 1 Simba Sports Club 1. Bana, huu ni uchambuzi wa George Ambangile na tu baada ya mchezo huo kumalizika, Simba Sports akitoka suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate. Asante na kutakia siku njema na kuendelea kuifuatilia Wa West TV.